Ninavyosema mpira umekuwa baraka kwa Watanzania, lakini pia Afrika kiujumla, huwa sikosei, kwa sababu mpira umekuwa ni nguvu kwa Watanzania ama Afrika kiujumla. Mambo ni makubwa kwelikweli. Kumbuka shirikisho la mpira hapa Tanzania nalizungumzia TFF, ambapo mkurugenzi wake ama rais namzungumzia Wallace Karia, lakini pia katika swala zima la CAF hapa namzungumzia Patrick Motsepe. Sasa karibu sana katika Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Rich Sports? Sambamba kabisa tuko na Sun Sport kwa sababu unazidi kutupa nguvu kubwa kwa kusubscribe YouTube channel zetu pendwa kabisa ya Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport na kupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umewashtua ndugu wote, kwa maana babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchupuko uombele now. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za ukweli takriban 100%. Ili kuwa mwanafamilia zaidi kabisa, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like, una comment. Hapo utakuwa mjanja kila siku. Hakikisha kwamba katika upande wa comment unaambia unatokea mkoa gani ukiwa Tanzania, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie na unanisikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yenu na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa mambo ni makubwa kwelikweli. Sasa nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika ama mabingwa mara 28. Hata katika msimu uliopita, nazungumzia msimu wa NBC, walifanya vizuri katika hatua ya hapa na pale. Sasa leo nimekuja na kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka issue kubwa ambayo imehappen this time around, kombe la shirikisho. Moja kati ya timu ambayo inaongoza, lakini pia moja kati ya timu ambayo inawakilisha vyema kabisa katika nchi ya Tanzania, kwa maana inaenda kuwakilisha huko nchi za watu. Sasa hapa nizungumzia timu pekee kabisa ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia timu ya wananchi ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, mwenye upeo mkubwa hapa Tanzania katika swala zima la football. Hapa ninamzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili_88. Mambo ni makubwa kweli kweli katika engo za hapa na pale. Timu si nyingine bali naizungumzia timu ambayo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Ninazungumzia Yanga Sports Club. Mambo ni makubwa kweli kweli katika engo za hapa na pale. Ndivyo ambavyo ushujaa umekuwa mkubwa katika kuhakikisha kwamba wametafuta magoli ya mapema mapema. Ikumbukwe the last kabisa katika nchi ya Tunisia, ambapo mechi ilichezwa tarehe 9 Novemba 2022 katika mitaa kule Tunisia, ambapo ilikuwa ni Clubafricain dhidi ya Yanga ndani ya kombe la shirikisho. Hii ni mara baada ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika, na ndivyo ambavyo wanazidi kupepea katika swala zima la uko nje, kwa maana nazungumzia CAF, ambapo CAF ikumbuke inaongozwa na rais mwenye upeo mkubwa hapa, namzungumzia Patrick Motsepe, na mambo yanazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na engo zimekuwa kubwa kweli kweli. Ndivyo ambavyo washakwisha kuzama katika hatua ya makundi. Tungojee draw, labda watapanga katika kundi gani, na tuangalie nchi imekaje katika hatua ya kutafuta magoli hayo ya mapema mapema. Jana tumeshakwisha kuwapokea katika ardhi ya Tanzania ambayo ilikuwa tarehe 11 Novemba 2022 katika majira ya saa 7 itua Tanzania, lakini pia majira ya saa 8 kuelekea saa 9 mpaka saa 10 walikuwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Amini, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport nzuri kabisa, uwanja wa ndege by the way. Walitoka na wakapokewa na wengi na kila mtu alipenda, kwa sababu kila mtu alitaradadi katika hatua hapa na pale. Mashujaa wao wamefanya makubwa sana katika nchi ya Tunisia, kwa maana wamewatoa Waarabu. Sasa swala hili limezua gumzo na kutake over. Baadhi ya mashabiki walikuwa pale walifurahi the way mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia mimi nilishuhudia the way mambo yanazidi kuwa hapa, na hata video zilizopita tumejaribu kuwasogeza kama watazamaji wetu wa Rich Sports, sambamba kabisa tutakuwa na Sun Sport. Ndivyo ambavyo alitoka Diarra, namzungumzia Djigui Diarra katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, na akatokea shabiki mmoja akamkumbatia kwa furaha isiyo na kifani. Bana, moja kati ya timu ambayo inapendwa sana Tanzania hapa nazungumzia Young Africa, ya Da Young Africa ambayo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, na kila mtu anapenda the way katika engo za hapa na pale. Sasa ndivyo ambavyo akatoka bosi wa Yanga, namzungumzia rais, namzungumzia Engineer Hersi, watu wakafurahia, lakini pia Gumzo zaidi pale alipotoka Nasib Nabi, namzungumzia kocha wa UEFA, alipotoka tu pale basi kila mtu aliacha shughuli zake na ule mstari wa kuwasubiria mashujaa wa Yanga ukawa umepukutika. Wote wakamfuata kocha mkuu, kocha mwenye upeo mkubwa, kocha mwenye akili nyingi katika swala zima la mpira, wakamfuata na wakajaribu kumshangilia, wamependezwa the way alichokifanya na ushujaa wake na kuamini kabisa katika timu yake ya Yanga itafanya vizuri kwa kimataifa. Ndivyo ambavyo furaha ikakuwa kubwa sana katika hatua hapa na pale katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja mkuu wa kimataifa kabisa. Sasa all in all, katika swala ambalo limezungumzwa, watu wengi walimngojea kocha Nabi, lakini pia walimngojea mshindi ama mfungaji. Hapa namzungumzia kiungo Burkina Faso, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kutokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Swala hili limezua gumzo na likawa lime take over like never before. Kamera zote, waandishi wote wakamsubiria Aziz Ki atatokaje, na kila mtu ataenjoy the way mambo yanazidi kutaradadi katika hatua ya hapa na pale. Hakutokea. Hakutokea na ilikuwa huzuni sana kwa wadau kwa sababu hawakupendezwa kwa nini Aziz Ki hakutokea. Sasa leo bwana TFF wamejaribu kulizungumzia hapa na kuhakikisha kwamba wamewateli na ikufikie hapa wewe kama mtazamaji wa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Inasemekana wazi kwamba TFF wamethibitisha kuwa Stephane Aziz Ki yupo mitaa ya kwao, kwa maana ameshakwisha kufungiwa mechi kama tatu. Hii ni mara baada ya kuonyesha nidhamu mbovu kutoka kuwasalimia wapinzani wake. Yeye na Clatous Chama wote wamefungiwa na wameonekana kwamba kutoshiriki katika swala zima la upeo, katika swala zima la usalimiaji, labda kuwasalimia wapinzani wao. Swala hili kale limezua gumzo na over like never before sana katika mitandao na limekuwa like take over katika kukicha. Sasa leo wamethibitisha kuwa Stephane Aziz Ki amerudi kwao Burkina Faso na hajarejea na kikosi cha Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana usiku walikwisha kuondoka katika majira ya saa tatu, amini saa 2 katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anazungumzia airport of course. Sana Sport na G Sport tulikuwa mitaa ile kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimezungumzwa na take over lakini never before. Tulikuwa pale na tukashuhudia baadhi ya mastaa wakielekea katika airport hapo na kuelekea mitaa ya Mwanza kwenda kuhakikisha kwamba basi ligi kuu bado inazidi kupamba moto. Kumbuka msimamo wa ligi bado wanazidi kuongoza Yanga, lakini pia wa pili ni Simba, watatu ni Azam. Sasa mambo yanazidi kuwa hapa in the summer na inaonekana Yanga anafanya vizuri katika swala zima la ligi kuu, hata kimataifa kombe la shirikisho na wenyewe wanaongoza. Kumbuka na ni timu ambayo imezidi kujizolea umaarufu mkubwa. Sasa ndivyo ambavyo TFF wamejaribu kuliwakilisha ile hapa na ikufikiwe kama mtazamaji wa Sports, sababu kabisa tuko na Sun Sport kwamba Stephane Aziz Ki yupo kwa Burkina Faso na leo wamejaribu kulizungumzia ile hapa katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Screen Protector. Mtazamo wako ni upi? Nataka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Chadisanga once again, hii ni Sport. Sababu kabisa tuko na Sun Sport kupata habari ambazo ni kweli takriban 100%. Usiniache, once again call me Screen Protector.